Haya ndo maendeleo katika barabara ya mchepuko katika eneo la mto Kiyegeya, ambapo kwa sasa hivi wataalamu wanalijaribu daraja lililojengwa kwa kutumia makaravati ya boksi, na haya ni makaravati ambayo yamenunuliwa na serikali kutoka mradi mkubwa wa reli ya kisasa ya SGR. Isitoshe, Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Mhandisi Isack Kamwelwe amefika hapa na kisha anatoa taarifa rasmi ya serikali.
Kufuatia maelekezo ya Mheshimiwa Rais, kama nyinyi wenyewe mnavyoona kwamba tumekamilisha ujenzi wa hili daraja la muda ambalo ni daraja la muda lakini la kudumu. Tumelikamilisha jana saa 12 na daraja hili lina upana wa mita 9. Ni daraja la kudumu. Daraja la mita 9 ina maana magari mawili yanaweza yakapishana. Lakini kwa sababu tunaendelea kupanua zaidi, basi kwa sasa litapita gari moja na upande ule wa katikati itaendelea kupita gari moja. Lakini kwa sasa hatuna wasiwasi aina yoyote. Hata kama mvua zingenyesha, daraja hili tumelijenga na kuweka nafasi ya kutosha maji kupita.
Mara baada ya kumalizika ujenzi wa upande mmoja wa daraja, Waziri Kamwelwe anabainisha malengo ya serikali katika kuhakikisha daraja hilo linakuwa na uwezo wa kupitisha maji bila kuleta madhara pamoja na kuweka usawa katika barabara hiyo.
Lakini malengo yetu tunataka tuongeze mita 9 zingine ili tuweze kunyanyua tuta kwenye daraja hili la mita 2 kwa ajili ya kupunguza slope, kupunguza mpando. Kwa hiyo tunaendelea na hiyo kazi ya kupanua ili tuweze kupunguza mpando, lakini kwa sasa magari yanapita bila wasiwasi yoyote, na chochote kikitokea kwenye hili eneo la njia kuu, basi magari hapa yatapishana mawili. Hatutarajii foleni tena.
Barabara hii ina umuhimu mkubwa kwa uchumi wa Tanzania, na kwa sasa hivi eneo la pembeni yake wanatengeneza daraja lingine la mchepuko ili sasa magari yaweze kupishana na kukimbia kama alivyoagiza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Dr. John Pombe Magufuli alipofanya ziara katika eneo hili. Kutoka katika eneo hili la daraja la mto Kiyegeya, Robert Mayungu, Azam News, Morogoro.